Tofauti ilishuhudiwa leo katika jela hii ndogo ya Kamiti, kaunti ya Nairobi. Wafungwa wakijumuika na askari jela katika nyimbo na densi. Sababu kuu ya sherehe ikiwa ni matokeo bora ya mtihani wa KCPE iliyotolewa rasmi hapo jana. James Macharia anayetumikia kifungo cha miaka 4 baada ya kupatikana na kosa la kusababisha kifo kwa kuendesha gari kiholela, alijizolea alama 413 katika mtihani wa KCPE.
Tunashukuru serikali imeweza kutupea nafasi ili tuweze kupata elimu. Ni kwa sababu wengi wetu kama tungekuwa katika makao yetu ambayo tumezoea kuishi, hatungepata nafasi hii.
Wale wenye wamehitimu hawataweza kuendelea na masomo hapa, wataweza kupelekwa jela ya Nairobi West kuendelea na masomo yao ya secondary.
Macharia akitarajiwa kumaliza kifungo chake mwaka ujao na kuendelea na masomo yake nje ya jela. Katika kaunti ya Nakuru, familia moja inaendelea kusherehekea matokeo bora ya mwana wao Timothy Kamau ambaye alipata alama 429 licha ya kufanyia mtihani hospitalini.
Siku ya Jumapili usiku akapelekwa theater na akafanyiwa ule upasuaji, na siku ya Jumanne akaanza kufanya mtihani wake katika wadi.
Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti ya Samburu ambapo mwanafunzi bora alipata alama 423 na ambaye anataka kuwa daktari wa mifugo kutokana na changamoto zinazokabili jamii yake. Mbwembwe na nderemo pia zikishuhudiwa katika kaunti za Nairobi, Kisii, Kitui na Kajiado ambapo wazazi, walimu, wanafunzi na marafiki walijitokeza na kusherehekea matokeo ya wanafunzi bora. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.